Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuwezi kutawilisha muda tuliyoyasema, ni kukazia kidogo tu tufanye dua. Nukta ya kwanza, maadili yazingatiwe. Unaweza ukadai haki yako kwa kukosa maadili ukachelewa kupata, ama usipate kabisa. Na unaweza ukapata, lakini inawezekana baada ya kudhalilika. Maadili yazingatiwe. Wafanyabiashara, wanunuzi, viongozi wa dini, sote kila mmoja kwa nafasi yake, maadili. Leo hii ninyi ni mashuhuda, twapeleka watoto zetu skuli wakasome, lakini nenda katazame maadili ya hao walimu, vile walivovaa, vimini, vidubuasha vya ajabu ajabu. Hao ndio tunawakabidhi watoto zetu watujengee maadili. Wao wenyewe wamevaa viguo, wakikaa kitako mpaka reception kunaonekana. Serikali wakati inapiga kelele maadili, inasahau kwenda kutazama katika vituo vya taaluma, ndiko yanapoanza maadili kule. Michezo inayoanzishwa skuli izingatie maadili. Nenda mkatazame, kuna kwaya huko, kuna watazame watoto wanavocheza. Serikali ianze kule, kule ndiko tulikoanza kuharibikiwa skuli. Wanafaaje? Wanazungumzaje? Wanafanyaje wale ambao wanachukua watoto zetu kuanzia miaka 5, 4, kuanzia nursery school tunakwenda mpaka tunafika huko tunakofika high school, kisha tunarudi nyumbani. Ni lugha gani twawaambia watoto zetu pale wanapofanya jeuri, tunapowatuma ama kuwaelekeza? Nini tunakifanya? Lugha gani twawapa? Ndio twawajenga. Manangu nini? Tunahitaji tutoe viongozi wa kwenda kuiongoza nchi wenye maadili. Watu leo wanajiita Waislamu, watakwenda kuchukua nafasi serikalini. Hana maadili, Uislamu wake haujui, utu wake haujui, haelewi chochote. Kwa jina lake tu la Yusufu Musa anakwenda anasema mimi Muislamu mwenzenu. Wa wapi? Na siye twajidai kwa majina, hatujidai kwa maadili yao, nidhamu wanazozionesha. Leo turudi maofisini, maadili. Wewe watakiwa saa 2 kazini, wapo watu kwa kukosa maadili anafika saa 3:30, saa 4, maneno kibao. Maadili hayataki hivyo. Heshimu makubaliano na mwajiri wako kazini, 7:30, 7:30, hakuna habari nyingine. Sijui foleni saa 10 kwani usitoke? Saa 11 kwani usitoke? Maadili. Kila mmoja anaingia kazini muda anaoutaka kwa kukosa maadili. Sasa imekwenda hali hiyo, watu waliokosa maadili, watu waliokosa maadili, mpaka tunafika tukishasoma tunarudia lile lile. Na Waislamu wanashindwa kutofautisha kati ya kujazwa jazba na kupanda imani. Wanaona ni kitu kimoja. Imani haiwezi ikapanda kwa nusu saa. Wewe umepandwa na jazba, sio imani. Yaani nusu saa mimi nimesema hapa, unalia, unajipiga piga, tukubali na nini, imani imepanda. Sio imani, wewe una jazba. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa hawanielewi, lakini ndio hivyo hivyo, utanielewa hata kama sio leo. Haiwezekani. Imani yako imepanda, tondokeni tukaandamane. Likipigwa bomu la machozi, sio la kuua watu, la machozi, unakimbia. Sasa wewe imani ilipanda, aliyepanda imani ya kimbii ndio kwanza anakwenda. Nyinyi mlikuwa mna jazba nyinyi. Mwenye imani hakimbii. Likilia ti takbiri wanakwenda, sio ti takbiri unakimbilia choo cha msikiti, sio wewe.
Tudaini haki Waislamu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu. Tunazo haki zetu maeneo mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, na pengine inawezekana tunazo haki twatakiwa tuzipate serikalini, lakini twazidai vipi? Hili ndiyo tatizo. Na ukija katika taaluma vile vile, inawezekana ulichokiona kwa Sheikh Abdallah El Mundhiri wewe ukahisi yale ni makosa, inawezekana waweza kwenda kuongea naye au kumradi, lakini unatumia lugha gani? Tulipofeli ndiyo hapo. Na ulimwengu huu alamul aulama, ulimwengu wa utandawazi, sasa hivi hivi vidubuasha vipo YouTube, online TV, online TV, online TV. Unaweza ukaja ukakute kichwa cha habari mpaka ukashtuka, kumbe mwenye online hiyo ana shida na MB zako. Wataalamu wa tarbia wanasema wama afatul akhbari illa ruwatuha, taarifa hizi hazina matatizo, waliozipokea taarifa ndio wenye matatizo. Kichwa cha habari kikubwa, Sheikh Walidi amradi waziri mkuu. Watu wamechanganyikiwa, Sheikh Walidi kampiga waziri mkuu, wanatafuta kilichoongelewa ndani ovyo. Siku moja hawa hawa waliokuwa hapa, hawa hawa waliokuwa hapa, mdaharo ule wa watu wa maulidi na wasiotaka maulidi Tanga, wakaweka picha langu pu. Si kwenda, si hujui picha yangu hapa imefata nini? Nikamtafuta, lakini nilipita kwa mtu akanambia, mimi nilimwambia, akasema unaniharibia mpango wangu wa noti. Kumbe hao shida yao hela, hawana dini hata kidogo. Na ndiyo maana lazima tuambie ukweli, na ndiyo maana wana mtindo wa kukata kata maneno kwa maana ya kuyaondosha. Bora akate maneno yale yale pasina kupunguza wala kuzidisha, lakini ananyofoa kijineno, ananyofoa nyinyi mashuhuda, juzi imetolewa, yameondolewa maneno ya juu na maneno ya chini, ikatembea sana klipu ya Sheikh Samiri Siddiqi, katuradi sisi. Sheikh Samiri huyu kujionea vijana, mimi mshikaji wangu anaweza kuniradi mimi kweli? Asinipigie simu. Sasa nilipokaifungua ile kuisikiliza, kaongea katika shughuli Nurul Huda akizungumzia habari za Mashia, wao wameileta katika DP World. Tuweni wa kweli jamani, maadili ya kazi. Sikiliza wanasiasa, viongozi mbalimbali. Niliona clip moja, sio kama nyinyi wenzangu mliiona. Mbunge mmoja kenda kuungama kwa kiongozi wake wa dini, anaomba toba, kiongozi wa dini amsamee madhambi, kwamba yeye bungeni alichangia hoja ya kukubaliana na DP World. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi, yeye alichangia DP World, lakini kumbe kanisa halitaki, kenda kutubu taubatan nasuha kwa mchungaji. Dunia inakwenda huko, kukosa maadili. Nilisema mara moja, wakati mwingine kuna watu wanaamini Uislamu ni kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa sadaka, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, tumemaliza, hatuhusiki na maendeleo ya kinchi ya kidunia. Kuna watu wanaamini hilo. Hivi Uislamu ungekuwa uhusiki na mambo ya uchumi, hii hija Mungu katuletea nini? Kwani hija tunaenda kwa miguu? Si pesa zile? Leo milioni 10 plus ndio unaenda kutekeleza ibada ya hija. Huwezi kuokota. Mwanangu kwenye mambo ya mipira, Haji Manara siku moja alisema mambo ya miujiza Mungu kashamaliza kwa mitume. Alisema Haji Manara, mambo ya miujiza Mungu kashamaliza kwa mitume, usiposajili unafungwa tu. Jipange. Na habari ya Waislamu kukwamuka kiuchumi, tusiwaze kuokota kiroba cha dhahabu. Hizo habari za miujiza zishakwisha. Darasa lingine hilo. Maana watu wengi wanashtuka, kwani hamna miujiza? Mtu asiyekuwa mtume hana miujiza, labda karama. Miujiza ni kitu kingine. Miujiza ni maalumu kwa mitume tu, labda wewe utakuwa na karama, na hilo ni somo lingine, sio leo.
Maki usianze kutoa jicho, unaona sasa? Wewe huwezi kuwa na miujiza, wewe utakuwa na karama. Kwa hiyo lazima tushughulike na mambo ya kiuchumi. Hatuna chochote Waislamu. Nilisema mara moja tena, nakumbuka hapa niliwahi kusema hizi microphone haziwezi zikatengenezwa na Tabatiada hizi, hazitengenezwi na Idhajaa hizi. Lazima tusome. Joto linapiga, feni zinaunguruma. Elimu hiyo. Lakini elimu pia inahitaji chapa. Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe mbele katika mambo ya kusoma na mambo ya uchumi, tusibaki kwenye kuswali tu. Na kuombeni sana ndugu zangu katika imani, lazima twende na kasi ya dunia. Bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum wala yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Waislamu, maadili, maneno yangu ni maadili. Nasikitishwa sana kuona wasomi wa dini wakipoteza misingi ya maadili katika kuelekezana na kukumbushana. Wamepoteza misingi ya maadili katika kukumbushana na kuelekezana, na wanaona wapo sahihi. Inasikitisha sana. Leo sisi tushapotea na wanasiasa nao wamepoteza misingi ya maadili. Hakuna anayeheshimu ngazi za serikali. Akigeuka huku anadhalilisha serikali, akigeuka huku anadhalilisha viongozi wa dini, na viongozi wa dini wenyewe nao na wanakubali, wanaambukiziana. Imekuwa ni amrun mutaaddi, jambo la kuambukizana, huyu anamdhalilisha yule na yule anamdhalilisha yule, basi tunakwenda hivyo shaghla baghla. Maadili, shekhe, maadili yapo mpaka kwenye kuvaa. Ndara ulizoziweka katika mlango wa choo chako, huku ya bluu huku kijani, huwezi kuvaa ukatembea nazo barabarani. Kimaadili inakataa, vaa kule chooni. Maadili yanahitaji mpaka kwenye kuvaa. Kama imamu Sheikh Abbas hawezi kutembea akavaa kofia namna hii, maadili yanakataa. Uvaaji gani huu? Maadili hayakubali. Uislamu ni dini ya maadili, inatazama vaa yako, inatazama tembea yako, inatazama kula yako. Wewe leo ndiyo imamu katibu wa msikiti wa Mtoro, umenunua karanga hapa, unakwenda mpaka mtaa wa Msimbazi, unapita unatembea. Kiongozi wa dini, maadili hayakubali. Unapita unadonyoa donyoa, unapita unadonyoa donyoa, haiwezekani. Maadili yani ni neno pana pana pana. Michezo ya kwenye TV, kuna tamthiliyati, kuna nini, kuna nini huko. Kuna baadhi ya michezo hata kama unahisi unapata taaluma, lakini kwa yaliyomo ndani ya igizo hili nitazame mimi na mke wangu tu. Kwa kukosa maadili watu wanacheka, wanaona baba yuko pale, mama yuko pale, binti yake yuko pale, kijana yuko pale. Tazama igizo linalotazamwa pale bila kimaadili, linawasomesha nini watoto hawa uliokaa nao kutazama tamthilia ile, walivyovaa, wanayoyafanya. Watu wanaigiza mpaka wapo sehemu ya kulala, baba anacheka, mama anacheka, binti ndio anagarauka, kampiga busu. Yaani na sisi tunaona ndiyo sawa. Tunapoteza nguvu kazi ya Tanzania kwa kukosa maadili. Nimalize tufanye dua, sababu nina jambo mahala. Ifike wakati tukubali kubadilika. Nikirudi kwa wasomi, inawezekana imamu huyu akakosoa kauli ya fulani, lakini tukasome alikosoaje na sisi twakosoaje. Mfano niliyoutoa katika mimbar, mtu kafika kujiita Mungu, Lakini bado Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Musa na Harun, nendeni mkazungumze naye kwa lugha zenye afya, msiende mkamtukane. Leo Waislamu kwa Waislamu, subhanal maliki alquddus, matusi yanayoendelea katika baadhi ya grupu, nipo grupu nyingi, mpaka inafika wakati naona nisichangie chochote, mimi nitizame tu, kwa sababu idraku jahli shakhsin idraku, kujua upeo wa ujinga wa mtu nayo ni elimu. Kujua upeo wa ujinga wa mtu nayo ni elimu. Kumbe huyu mpuuzi kiasi hiki, basi umenyamaza. Na wanasema wenyewe watu wa adabu, asukutu jawabul jahili, kunyamaza wakati mwingine ndiyo majibu ya mtu asiyejitambua. Wakati mwingine ukitaka kujibu, ukinyamaza ndio umejibu, na ukijibu ndio umeharibu. Kuna wakati ukinyamaza ndio umejibu, na ukijibu ndio umeharibu. Majuzi nilikwenda kumuona bi mkubwa wangu Chamazi. Kwa bahati yule jamaa yangu anayesukuma sukuma ule mkokoteni hakuwepo, nikasema napiga mwenyewe mkono. Nikaenda kumuona bi mkubwa, nilishinda kule kutwa nzima. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nimerudi jioni sana. Nilifika mahala vurugu za watu wa daladala mnazijua. Nikampita yule akaanza kuporomosha matusi. Alihisi mimi sitosimama. Mimi nikasimama. Alipofika naye akasimama. Nikamuuliza, mbona unanitukana? Ana shauti, mimi namuuliza taratibu tu, mbona unanitukana? Basi kilichosaidia pale, yani kwa ile ongea yangu, walikuwa kwenye gari wote walikuwa wanamzogoa yeye. Konda akashuka akaja kuniomba radhi mimi. Matusi sio kasida kusema labda matusi yanavutia, yanauma. Lakini kama unaamini mimi nimekosea, si ipo namna ya kunambia kwa nini unitukane? Sio mimi kurudisha matusi. Babangu alikuwa ananiambia moto na moto hauzimani. Mmoja akiwa moto, mwingine awe maji. Wewe moto na yule moto, vita lazima vitatokea. Mtapigana, mtaumizana, mtapotezeana muda. Dai haki yako kwa maadili. Nawapa mfano mwingine. Nilinunua kiwanja mahala. Upande mmoja jirani yangu akanunua shemeji yangu, si kwa maana shemeji yangu wa nasabu, shemeji wangu wa mahala, Mpemba. Mimi nimeolewa Pemba. Upande mwingine kanunua Mdigo. Kwa upande huu kuna Mpemba, upande huu kuna Mdigo. Wenzangu wana uwezo, wamewahi kujenga. Huyu Mdigo akamega eneo langu kidogo kuweka fensi, na yule Mpemba akamega eneo langu kuweka fensi. Mimi nikawafuata, nikawaambia kwa bahati mlipong'oa biko nimeziacha, teueni wenyewe, mtanirudishia eneo langu au hamtaki? Ila mtakapoamua kuwa hamtaki, mjue mnanidhulumu, mtaenda kunilipa thawabu siku ya Kiyama, na watanabahisha. Siwezi kupoteza muda tupelekane mahakamani kwa eneo ambalo hata nikiambiwa nijenge nyumba sijengi. Jua tu umechukua haki yangu. Huyu aligoma na yule aligoma. Nikawaambia natangaza kuuza, aliyekuwa tayari kununua anunua, aongeze. Siwezi kuishi na majirani wenye tabia hizi, tutagombana kila siku. Kwa niliamua kuuza eneo kutokana na aina ya majirani niliyokuwa nao. Hawa hatuwezi kufika hawa, na wote ni Waislamu, wote ni Waislamu. Waislamu tuweni makini sana. Dai haki yako, unadai vipi? Usidai haki kwa kumtukana unayemdai, usidai haki kwa kumdhalilisha unayemdai, haitasaidia. Inawezekana ikafika wakati akakulipa, mtaendelea kusalimiana? Deni uliokuwa unadai kashakulipa, sasa mtasalimiana, mtasaidiana? Umeshindwa njia za kawaida kabisa, haki yako unaitaka, ngazi nyingine zipo, kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, sijui kata, sijui nini, wilaya, mpaka mkoa. Ukishindwa, ipo ngazi ya mwisho, mlilie Mwenyezi Mungu. Zote zimekushinda mpaka mtukanane, mpigane, mdhalilishane, hata Mungu naye umwamini. Nafunga maneno yangu.
Niwapongeze, nafunga maneno yangu, niwapongeze kaka zetu, wazee wetu, ndugu zetu walioleta harakati za kimaendeleo kwa Waislamu Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki na waliokufa Allah awasamehe. Walifanya harakati ya kuwaamsha Waislamu, wakiwemo mzee wetu Sheikh Ali Basaleh. Lakini wapo wengine, kuna baadhi ya mambo kama binadamu tuliteleza. Ndio namaliza hivyo, tuliteleza. Tulikuwa tukidai haki baadhi ya maeneo kwa nguvu zisizohitajika nguvu. Msipunguze kitu. Ikatokea bahati mbaya na serikali nayo ikatumia nguvu mahala pasipohitajika nguvu. Mimi ndio maana namuelewa sana huyu mama. Narudi nyuma, sisi watu rudi nyuma na tuweni wa kweli. Mimi narudi nyuma. Waislamu walipoandamana, tunasema bata ukimuona katika kilele cha mbuyu hajakaa mwenyewe, kawekwa. Ukimuona bata juu ya kilele cha mbuyu kawekwa. Ukisikia kuna maandamano kama serikali, na tunaiomba serikali, tunaiomba serikali, tunaiomba serikali. Maandamano yana viongozi, waitwe viongozi wazungumze nao, tatizo nini? Hivi kweli serikali iweze kupigana na raia wake? Waislamu wameumia, nguvu kubwa serikali ilitumia. Inagombana na mtu kama Sheikh Ponda, inagombana na mtu kama ndugu yangu kakaangu Mazinge, Mzee Riko. Kumbe serikali ilikuwa inatakiwa iwaite viongozi ikae nao. Mkuu wa jeshi wa polisi gonga butu wao. Na huku kuna wengine wasiowapenda Waislamu ndio wana switch tu, sawa sawa, kamu wao, kamu wao. Yani ilikuwa serikali haifikirii. Nasema ukweli wazi, mama hongera sana. Kwa sababu haya yanayofanyika, ingekuwa kama wale jamaa, kuna watu saizi viwete. Tuwe ni wa kweli. Kama ingekuwa waliopita, baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawa wengine saizi viwete, wengine kalu. Maana yake we chukua baadhi ya maneno, mtu anasema rais mwizi, rais hana uwezo wa kufikiri. Hana uwezo wa kufikiri maana yake nini? Hana akili. Lakini yupo mpaka leo anakula wali kwa nazi, hana wasiwasi, kamwita rais hana akili. We wajomba wale uwaambie huna akili, upo tu. Tuweni wa kweli, tumuombeeni dua huyu mama aendelee na subra. Na mama naye tumuombe awajue wananchi wake kwamba hawa watu na nimepewa mimi kuwaongoza. Wala sisubiri atapata watu waliopata kuwaongoza Mtume Muhammad, hatowapata. Yeye kapewa hawa. Ndio sisi tukiambiwa njooni tunaondoka, tukiambiwa nendeni ndio tunakuja. Hao ndio raia wako mama, waelewe. Panapo lazimika nguvu, panapo lazimika nguvu itumike nguvu, pasipo lazimika nguvu busara itumike. Ndiyo maadili. Mtu inawezekana anadai haki yake, kakosa njia za kutumia, serikali ikae naye izungumze naye. Nini tatizo? Watu wapewe haki zao. Wallahi wa billahi wa tallah, waqifun amamakum fil masjid, nimesimama mbele yenu leo hii. Kuna watu maelfu kwa maelfu, malaki wamefukuzwa kazini kwa kudhulumiwa, hawana makosa. Huko nyuma wamefukuzwa kazini kwa kudhulumiwa. Kuna watu wameamua wanyamaze, anakuambia siwezi kushindana na serikali, kaondolewa kwa uongo mkubwa. Busara zitumike, maadili yatumike. Naamini sisi Waislamu Tutakuwa ni mfano wa kuigwa katika nchi. Sambamba na hilo, ni waombe Waislamu tusiishi kwa visasi. Wapo watu inawezekana sio Waislamu wakakunyanyasa wakakuonea, watazame tu, pakistahiki uadilifu mfanyie uadilifu, pasipostahiki achana naye. Nikiwa na maana hata akija mwaka wowote rais sio Muislamu, panapostahiki kumuunga mkono tumuungeni mkono, pale panapostahiki kumuunga mkono tumuungeni mkono. Acheni hao wafanye haya, sisi tuwaoneshe kwamba sisi ni watu tulio na maadili, tulioleleka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno mabaya kuna watu hawatoyapenda haya, lakini sisi hatuna shida ya kumfurahisha mtu. Sisi shida yetu kujenga nchi yetu. Inawezekana wapo watu wametumwa kwa kuona utulivu huu. Hivi Muharrami mimi, Sheikh Abbasi wewe, Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, ikiwa nchi imechafuka hii dini mnaenda kuielekeza wapi? Hali ikishachafuka dini unakwenda kusomesha wapi dini? Hatuwezi kufundisha dini kama hakuna utulivu na amani. Viongozi wa dini mbalimbali, hata kama dini hiyo ulianzisha mwenyewe chumbani kwako, nawe kiongozi wa dini hiyo. Tuwe ni chachu ya amani na upendo katika nchi yetu. Tuweni watu wenye maadili. Wazee wetu, msiwe wepesi wa kutukosea radhi. Makosa ya kibinadamu, usimsuse mwanao kwa kuwa kakukosea hii mara ya saba. Jiulize, wewe umemkosea Mungu hiyo mara ya ngapi? Na je, Mungu na wewe akususe? Wazee wetu, msiwe wepesi wa kuwakosea radhi watoto wenu, waombeeni dua watoto zenu badala ya kuwakosea radhi. Hamuwezi jua mwanao kapatwa na nini kiasi ya kusikii. Mwingine kahusudiwa, mwingine katekwa na marafiki wabaya. Muombee dua mwanao, usimkosee radhi mwanao. Unamharibu huyo, unampoteza mwenyewe mwanao. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Uislamu ni dini ya maadili, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kidini na kiutawala. Maadili yazingatiwe. Usikubali kukaa ukiwa unadai haki yako, dai, lakini jua namna gani unadai. Ukiwa na biashara yako uza, lakini zingatia maadili wakati wa kuuza. Ukitaka kununua kanunue, lakini zingatia maadili wakati wa kununua. Ukiwa raia, kuwa raia mwema mwenye kuzingatia maadili, na ukiwa kiongozi, kuwa kiongozi bora mwenye kuzingatia maadili. Kwa kufanya hivyo, Allah ataturehemu na atamimina amani na mapenzi na kila kitu. Nikurudishe nyuma, tulisema katika mimbar, Mwenyezi Mungu ameahidi watu kwa kuvunja maadili atawaonjesha chungu ya maisha. Inawezekana kukosa kwetu maadili tunachapika. Kukosa kwetu maadili Mungu anatuchapa. Ndio ile aya, idhan la athaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Tunaonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhabu za kiuchumi, afya na kila kitu, kwa sababu tumeacha maadili. Mwenyezi Mungu atuhurumie, atujenge kwa maadili mema, atuondolee matatizo yaliyo ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee unafiki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee unafiki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee unafiki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee tabia ya kuuza dini kwa maslahi binafsi. Mwenyezi Mungu atufanye tunasimama kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwa maslahi ya kidunia. Asituue ila tumekufa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asitufanye kuwa ni watu wenye kuridhia kuwa kama unga, tunauzwa na kukopeshwa, tunanunulika. Tuwe ni watu wenye imani, wenye kuthibiti kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya kiyama tukafufuliwe katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na waombeni tutawassal kwa Qur'ani katika dua yetu hii, kisha imamu atufanyie dua.